Kwa majina naitwa Restuta Januari. Tukio mimi limenikuta, tulikuwa tumefarankana kidogo na mume wangu. Nikabidi nikaja kwa dada yangu Makanyagio hapo nimekaa. Enda kidogo nageuka hivi nikamwona mume wangu. Nikamkaribisha vizuri, karibu, akasema asante. Nimemaliza kuongea tu hivyo nikaona ananivagaa na kunidondosha chini na kuanza kunikata sehemu shingoni. Kwa nani mikononi humu na mwenyewe nilichanika ajili ya kuna nilikuwa napitisha kama vile kujihani unapitisha na wewe mkono.
Ila hapo hapo alikuwa akiendelea kumhoji habari za kurudi kule, mwanamke alikuwa anaendelea kukataa. Mimi nikamwambia muache kwa sababu mtu amekataa, huwezi ukajua mbeleni labda atakaa sawa, huenda na mawazo ambayo yanamsumbua, subiri kwanza. Tumekaa kwa muda kidogo, hajaja. Imetokea hiyo tarehe 29 ambayo ilikuwa Jumamosi. Mimi nilikuwa ndani, tulikuwa watu watatu, mimi, mdogo wangu na mkamwana wangu. Tumekaa mle tunapanga ratiba za kuoga, tuoge kwa foleni. Basi akaanza mkamwana, kaenda kaoga katoka. Kaingia mdogo wangu kaoga katoka. Nikaingia mimi kuoga, mdogo wangu akawa anaongea na simu, sikujua anaongea na nani. Nimetoka kuoga, niingie ndani kuvaa. Mteja akaita mkaa nje, yeye akatoka. Baada ya kutoka nje nikajua anaenda kuuza nini mkaa. Nimeingia ndani ili nikavae. Nasikia mayowe. Sikutoka kwa haraka, nijua labda ni jirani. Ili nitafute nguo nivae, lakini mayowe yalivyozidi, nilitoka hivyo hivyo na nguo yangu niliyotoka nayo kuoga. Natoka mlangoni tu nafika nakutana na mdogo wangu. Anavuja damu, anapiga kelele kwamba mume wangu kanijeruhi, yani kanijeruhi vibaya mno.
Naitwa Emmanuel Tinda, ni afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi. Kwa kweli tulimpokea mgonjwa mwenye umri wa miaka 41 akitokea Itenka ambaye alikuwa amejeruhiwa eneo la shingo na chini ya shavu, na mgonjwa alipatiwa matibabu yake na kwa sasa yupo wodini anaendelea vizuri.